Unamwita mwanamke, huu ni Uislamu? Nani asiyejua maneno ya Mtume Muhammad? Mtume anasema sibabu muslimi hiki anachokifanya kaswida hii sio tusi.
Fusuqun.
Waislamu tusifike huko. Nimemwambia mwenyekiti wa Shiwamati Sheikh Abdul Rafiu na Sheikh Hassan Kabeke, tupambane tujenge hospitali, tunaweza.
Allahu Akbar.
Tuonyeshe mfano, tunaweza. Kitu cha kwanza tutengeneze kitu kinachoitwa al-ikhlas, iwe ndio jahazi yetu, tuwe na ikhlas basi.
Allah. Allah. Allah.
Wake zetu leo wanazalishwa na wanamume, tunakubali kwa sababu kuna kanuni ya sheria inasema la muharrama ma'a dharura wala wajiba ma'a al-ajz. Tutafanyaje? La muharrama ma'a dharura, hakuna uharamu inapotokea dharura, wala wajiba ma'a al-ajz, na hakuna ulazima hali ya kuwa anayelazimishwa hawezi. Unataka kumlazimisha mtu aoshe mkono wa kushoto, mkono wenyewe hana, na oshaje? La yasqutu al-maysur bil ma'sur. Tuna haja ya kuwa kitu kimoja.
Allahu Akbar.
Kanda ya ziwa kama tutashikana, wala tatafarraku fi 13 kule na kurudisha. Tuache kuishi makundi. Kanda ya ziwa tunaweza tukaonyesha mfano, tukawaamsha watu wa Dar es Salaam, tukawaamsha watu wa Mtwara na kwingine, maeneo yapo.
Allahu Akbar.
Tukaanza msingi, na mimi niliwaambia nitakuwa nanyi
Allahu Akbar.
kwa hali na mali. Kama tunaweza kufanya maulidi ya siku moja ambayo inatumika mpaka milioni 20, maana yake Waislamu tuna pesa. Huyu anasema Waislamu hana hela nani? Tuna sifa nyingi. Mungu ametujalia Waislamu. Waislamu tunajua kuongoza, wale sio Waislamu wanajua kutawala. Lugha hii mnajua? Maana watu wengine Kiswahili hawajui, ndio maana waambiaga watu, ndio maana watu wanashindwa kutofautisha. Wanadhani kila mwenye tumbo kubwa kinaitwa kitambi kwa sababu kutojua Kiswahili. Kuna tofauti kati ya kitambi na kitumbo. Kiswahili tu. Ujue kuna kitambi na kuna nini? Kitumbo. Sasa Waislamu Mwenyezi Mungu ametujalia tunajua kuongoza. Aliyekuwa sio Muislamu hata akiwa kiongozi yeye anatawala kwa sababu wana sifa maalum. Innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha. Kinachofuata waja'alu a'izzata ahliha adilla. Fuatilia utaona hilo, mimi si tafsiri. Kama hujui katafute msafu wa Kiswahili. Kila aliyekuwa sio Muislamu utaona tafsiri ya aya hii. Waja'alu a'izzata ahliha, wanageuza maisha ra'san ala aqibi, kichwa chini miguu juu. Alafu wanadai hivyo inama nahnu
Muslihun.
hatari kabisa wasikilizaji. Ndugu zangu Waislamu, wanalazimishwa.
La ilaha illa Allah.
Mimi kazi yangu ni mwalimu. Kazi yangu mimi ni mwalimu, mimi sio mhadhiri. Wanalazimisha lazimisha tu hawa. Mimi kazi yangu ni mwalimu. Lakini kusema kwa kweli inatia uchungu. Kuna lugha inatumika Waislamu hawajasoma. Lugha tunaopenda, hatujui kuongoza, Waislamu hawajasoma, Waislamu maskini, yani lugha zote zisizofaa tunapewa sisi. Sasa imefika wakati tusikanushe kwa ndimi, tukanushe kwa vitendo.
Takbir! Takbir!
Tuzitumie maulidi zetu kutengeneza umoja wetu, tuzitumie maulidi zetu kutengeneza ushirikiano wetu, na tutumie maulidi kupendana. Ikifika wakati waweza ukapewa we soma mlango wa pili, pale katika hadhara kuna mtu hajulikani, naye ana uwezo, sema asome huyu.
Ya Allah. Allah.
Kama alivyosema Dr. Mustafa Debel Bugha. Dr. Mustafa Debel Bugha alipata kusema siku moja, uhibbu alkhaira lilghair, uhibbu dawai alkhair, uhibbu tawasi as-sabr kama fi surati al-asr.
Azimio hilo.
Sallu ala Muhammad.
Azimio. Azimio hilo tunapokea.
Sallu ala nabi.
Hi- Hili azimio lirejeshe.
Asante kaka. Asante kaka. Dr. Mustafa Debel Bugha, wanaosoma somo wanamjua. Moja katika vitabu vyake ni Al-Hadiyatul Mardhiya, sharh ya Muqaddimatul Hadramiyya. Philosophy huyu. Dr. Mustafa Debel Bugha anasema katika jumla ya maneno yake ambayo Jadirun an tuktaba bimidadi dhahabi. Anasema uhibbu alkhaira lilghair, napenda mambo mazuri na wenzangu wapate. Uhibbu dawai alkhair, napenda vyanzo vyote vya mambo ya kheri, kila chanzo cha kuelekea katika kheri napenda. Lakini pia uhibbu tawasi sabr, napenda tuhusiane uvumilivu, kama fi surati al-Asri, kama ilivyokuja katika surati al-Asri. Tupendane, tuthaminiane, tuache ubinafsi anania, tuache ubinafsi. Eti mimi ni mtu wa Kahama, kaja hapa mtu kutoka Tanga, basi abanwe, kwani yeye nani hapa kwao? Si akasomeshe kwao? Ubinafsi wa Islamu sio sifa yetu. Hivi vitu vinachelewesha maendeleo. Umimi kama kweli Waislamu, an aqimu dina wala tatafarraqu. Kama kweli Waislamu tuazimie kutoka sasa, maulidi zetu ni kwa ajili ya kujenga heshima duniani, kwa sababu nilisema kule nilipotoka ilikuwa ndiyo kii yangu ile. Nilikuwa nataka kupita kivingine, hawa jamaa wamekuja wamenichokoza. Walakad katabna fi zaburi ile 105 kule Anbiya, min ba'di dhikri anna al-ardha yarithuha ibadiya as-salihun wa atba'u Muhammadin sallallahu alaihi wasallam humu salihun. Sasa tuishike dunia, tusitangaze tunataka kuteka serikali, sio shida yetu. Waislamu ni wamoja na tunaweza. Haya masala ya kukaa kupiga piga kelele katika membari unatukana viongozi sio Uislamu. Nani kakufundisha? Eti umekaa katika membari unamtangaza unamtukana rais, kakufundisha nani? Mtume Muhammad katika Sunani Nasai na Tirmidhi anasema inna hadha dina kullahu khuluqun faman zadakum fil khuluqi zadakum fid dini.
La ilaha illa Allah Muhammad.
Uislamu huu wote Uislamu ni tabia njema. Mkimuona mtu amewazidi katika tabia njema, aminini mpaka dini kawazidi. Muislamu kiongozi wetu, imamu wetu, tunakuamini, utuelimishe na utupe tabia. Unasimama katika membari ya Bwana Mtume unatukana. Muelewe makhatibu na maimamu, membari si zenu na mihirabu si zenu. Membari si mali yenu na mihirabu si mali yenu. Membari za Mtume Muhammad na mihirabu ni za Mtume Muhammad. Kila imamu ajue siku ya kiyama atakwenda kumkabidhi Mtume mihrabu yake.
Sallallahu
Kila khatibu ajue siku ya kiyama atakwenda kumkabidhi Mtume membari yake. Sasa na Mtume kashatoa, kama wewe khatibu, Mtume kashasema balighu anni. Akusema balighu walau aya, soma vizuri. Alichotaka iwe anni. Kila unachokifikisha hakikisha kinatoka kwa nani?
Anni.
Kwa Mtume.
Kama kinatoka kwa mjomba wako usituambie.
Allahumma salli wa sallim.
Mtume anataka anni. Shekhe amekaa anafundisha wanafunzi fulani. Niliona clip mwaka juzi, nilikwenda kufungua kituo kimoja, kwa sababu mimi ni mwalimu, nimefundisha pia katika vituo vya tahfidhi al-Quran. Katika kufungua pale Buguruni, mtu kanionyesha clip, wanatajwa mashekhe, katajwa Sheikh Muharram Juma Adoga zindiq la'natullah, Sheikh Muhammad Bakari zindiq la'natullah, Sheikh Muhammad Ayub zindiq la'natullah, Sheikh Hamid Masudi Jongo zindiq la'natullah. Sheikh, wametajwa mashekhe, kila shekhe ni zindiq. Na zindiki maanake ni kubwa la maadui, yani mnafiki babu kubwa aliyebobea katika unafiki. Shekhe huyu, Waislamu tutafika. Sasa tuwe united, tuache kugombana. Dini imekuja kuwakusanya watu, dini haikuja kuwagawa watu. Sema kwa kweli, nimetumia muda mwingi sana kwa sababu wamenivuruga hawa watu. Wallahi walinitoa machozi hapa. Waislamu tunashindwa kusonga mbele kwa sababu ya majungu, fitna. Kuna watu yeye ni mpambe wa Sheikh Yusuf.